Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona mapenzi yanazidi kunoga tu ya Romy Jons nani Romy 3D pamoja na Shilole.
Yep, sana. Na Shilole
Watu wanasema namna gani, vipi, sijui nini, mtoto kanenepa sana, lakini Shilole anasema kwamba hapana bwana, nimekuwa mwembamba miaka mingi sana, nimekuwa mwembamba miaka mingi sana, wacheni sasa hivi ninenepe.
Okay. Okay. Kwa inabidi miaka mingi sana. Na yeye kikubwa anasema kwamba yeye hadaiwi chochote, hadaiwi kodi, hadaiwi sijui, hadaiwi si mara nani, mara mkopo benki. Yani anachokifanya sasa hivi ni cha kwake kama yeye, pesa ni ya kwake, anakula vizuri, ana nini, pesa inaingia kila siku, ana nyumba yake, ana magari yake. Kwa hiyo afu wanaume pia anajikuta tu yule mwili unaridhika, labda tena kupigwa apigwi, kama ilivyokuwa ugomvi na Uchebe haupo tena. Kwa hiyo ndo maana ananawili na pesa ipo. Kwa sasa hivi ni kula burudani kabisa, yeye na mume wake wana enjoy.
We, watu kumbe wakiwa nyumbani wanapumzika, Romy anavaa miwani bwana.
Inaonekana mwamba na matatizo ya macho.
Na tatizo la macho eh?
Unajua mtu mwenye matatizo ya macho lazima muda wote. Alafu sasa kama kuna mwanga inakuwa ni changamoto kwake.
Okay.
Kwa lazima avae miwani kuweza kubalance.
E bwana, Shilole kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti video hapa, hebu tutazame hapo. So kama ambavyo tumetoka kutazama, naona bwana mahaba ni moto.
Mahaba kama yote.
Watu wanasema eti Romy anateseka bwana.
Wanapendana sana hadi la. Wanateseka kwa kipi?
Mtoto mzito kweli kweli.
Yeye ndo anasema ndo anataka wanawake wa hivyo kwa sababu anasema kwamba kwa wanaonifahamu mimi wanawake wangu wote wanakuwaga ni watu ambao wana mashepu, wanakuwaga wako hivi na hivi na vile, unajua zile. Kwa hiyo ni kawaida na acha enjoy mtoto wa kijana watu, acha apate burudani, kwa sababu watu hao wamevumiliana sana. Ndio maana ile neno true love never die ilianzia kwa kina Romy Jons na Shilole kwa Tanzania, lakini kwa Ulaya sijui ilianzia kwa nani, kwa sababu watu wamevumiliana sana, wamekaa muda mrefu.
Je, kwa Wema na Diamond?
Wale hatuna uhakika kama watakuja kurudiana, lakini hawa ambao historia yao inaonekana kabisa walikuwaga wote kabla ya huyu Wema ya Shilole kuja kuwa star, kuwa na nani, alikuwa bado ni mtu wa kipindi ametoka Igunga, amekuja Dar kutafuta riziki, huku na huku na kule kuna kule. Mwisho wa siku maisha yakawa ni magumu kwa Romy, akasema kwamba sasa mimi kiukweli siwezi kukuhudumia tena, sina vyanzo, sina chochote. Wakabidi waachane. Shilole amekuwa na wanaume tofauti tofauti hapo, akina Nuhu Mziwanda, akina paka akina Uchebe, na wamekuja kuachana tena kuja kurudiana baada ya miaka kadhaa. Kwa hiyo unaona hapa ile neno to love never die lilianzia kwa Shilole na Romy 3D, na kweli mpaka sasa hivi wameoana. Mapenzi ya kweli hayafi. Nikukumbushana tu, niko nakupenda sana. Kwa hiyo hawa watu wananipa kitu fulani hivi, kwa sababu kuna mwanamke ambaye kuna binti mimi nishawahi kumpenda zamani sana, lakini mpaka sasa sijui yuko wapi.
Ni wewe.
Huenda siku moja tukija kukutana, na mimi nikaja kuishi naye, kwa sababu usife, usikate tamaa katika maisha.
Na inatakiwa mkutane, mmeshatoboa.
Hata hivi hivi nitajua namna ya kujichanga changa tu aweze kuishi, kwani shingapi? Yani yote inawezekana. Kwa hiyo Romy na Shilole mimi naendelea kuwapongeza, ni watu wa mfano.
Uchebe maskini anaumia tu sasa hivi.
Wana Uchebe ana time asi, wanacheza tu na spana.
Watu wanasema chakula kile cha bure hakipati tena bwana.
Vya bure inasemekana alikuwa anakulaga cha mwisho. Alikuwa anakula kile cha mwisho, anaenda kubandua magazeti.
Ukoko. Ukoko.
Anachukua na anamwagiwa maharage mchuzi wa dagaa, anapiga, anabandua gazeti, alafu anapiga dagaa pale nini za kutosha.
Anafanyaje?
Dagaa anakula zinamwangalia. Haitakiwi uulize kwa nini dagaa hujatolea vichwa, zinamwangalia Uchebe, vipi umechoka? Mwanangu umechoka tu. Kula tu blaza. Ndio maisha yenyewe haya, ulichagua kumpata mama lishe.
Lakini sijaona Romy anakula ukoko.
Romy anakulaga nyama, ndizi nini, yale malosti,
Shilole anataka amnenepeshe mwamba.
mabiliani. Kunenepa huyu jamaa inakuwa ni changamoto. Angekuwa mshaanza kuonekana hata kidogo, lakini anazidi kunawilia, sure, anazidi tu ngozi inakuwa soft nini.
Ndio anasema anenepi lakini ananawili.
Maisha kama maisha, wana enjoy mke na mume hawa. Acha enjoy Shilole.
Wacha enjoy.
Mamake na watoto wa Shilole wale wanamuonaga Romy si kama kashikaji tu kama mwana, lakini ndio hivyo, ndio kababa kenu wako. Mkaheshimu. Mkaheshimu sana.
Shilole anasema ni mkubwa huyo jamaa.
Yaani mkubwa, lakini sio wale mabinti yale sio wenyewe mwili kama mama. Sasa ukimwona hivi Romi akawa amekaa, mbona kama vile kama tu kale kama mwalimu kale nitongoza kale. Sasa ndio kusema,
Hapo ndo watoto waga tunawaharibu. Yaani kama likitokea libaba lizima likakatongoza katoto kanaanza kudharau.
Anaanza kumdharau yule wa nyumbani kwa sababu ile unakuta ni likubwa afu lina ndinga moja hatari, afu kakija nyumbani Romi anaendesha gari ya mama. Sasa aka. Lakini babenu mheshimu, mtawapiga makofi nyewe. Mheshimu ni babenu.
Team Zari bwana, kama tunavyofahamu ukaribu wa Zari na Shilole upo mkubwa sana.
Okay, sana, yeah, sure. Sana sana. Ndio maana hata kipindi kila amepigwa na Uchebe, Team Zari alikuwa ni mtu ambaye alikuwa alimpigia simu sana.
Ulikuwa unataka kusema alichezea.
Msemo ya Kiswahili ya mtaani ishatuasili sana sisi. Alichezea
Kwamba mwanamke yule mwanamke amechezea.
leo hatari sana.
Chezea bana mume wake yule, chinga sana.
Kwa hiyo Zari alimpigia simu. Zari akaja mpaka akabidi akaingia live kumchamba mpaka na Tanasha. Unajua wanawake, yani anakutangaza siku ya kwanza Jumatatu.
Hivi ndo kipindi hicho?
Ndio hicho kipindi. Utabidi umjue mwanaume kwa ndani vizuri, na wala usiogope kutoka kwa mwanaume kwa sababu eti ana mali, nitaonekanaje? Unakuwa unateseka. Mimi nilitoka kwa mume wangu wa kwanza kwa sababu ya hivyo na hivi na hivi na hivi. Unajua zile.
Na akatumbuka pia na hiyo siri kwamba kule alikuwa ananyanyaswa pia.
Alielezea mambo mengi sana. Alielezea mambo mengi sana. Kwa sababu ya Shilole tu. Kwa Shilole na Zari wanapendana sana. Zari anapenda mtu ambaye anajituma. Mwanamke huyu pia ni mpambanaji, anazidi kufungua mabranch. Utashangaa naye anakuwa amefudi Mjabei, kila mkoa kuna mgawa wake.
Yeah.
Utashangaa Mwanza imefungua branch, wapi imefungua branch, wafanya kazi tu, yani yeye ni kuweka mtu ambaye ni kama ni mhasibu, kama ni nani mwaminifu, anakuwa anamlipa pesa zake fresh.
Sasa bwana, Zari Nation hapo wakapost hiyo video na kuja kusema kwamba wow, raha jamani, kimguu cha Shem sasa alivyojiwahi. Amefanyaje? Amejiwahi kukikunja.
Ngoja kikunja, mbona kiko fresh. Kiko poa tu mbona kawaida.
Huyu hapa ongea saa kwamba huyu kaka anateseka sana jamani.
Okay. Sasa niteseka kwa kipi?
Teseka kwa kipi sasa jamani?
Sasa anakula vizuri, gari lipo, nini kila kitu kiko poa.
Huyu sasa kwamba anateseka sana kama anajilazimisha hivi.
Au lazimisha furaha.
Au hawa ndo mwanzo.
Hana uhuru labda.
Ana uhuru kivipi?
Labda sio wanapohisi kwa sababu hawa wanaosema kwamba anateseka kwa kitu gani?
Yeye ndo watafutaji wa sababu ya kuvunja ndoa za watu.
Kwa hapo najiuliza labda hana uhuru wa unajua kuna yani kuna mwanaume unaweza kutamani labda yeye hana ile kwamba mimi ndo baba wa hii familia. Hivi unajua kuna hizo kwamba mimi ndo baba wa hii familia, lakini pia kuna mwanaume pia anakuwa hana sauti kama baba wa ile familia, japokuwa ni mwanaume wa pale, lakini hana ile sauti kwamba wewe rudi hapa, wewe hey, kaa hapa, zile anakuwa hana. Kwambia mwanamke ndo anaacha maagizo, ile hela nimeacha mezani kama ilivyokuwa anaandika Ruby.
Unakuta katoto wewe kama nani? Mbona nifokea hivyo?
Kwa hiyo hapo kuna kaba.
Mbona nifokea sana ndugu yangu?
Ndio maana nasema Team Zari kwamba hana amani na uhuru kabisa. Hana furaha.
Huyu mwingine sasa kwamba jamani mwacheni ashamzoea. Kwa sasa kwamba kiguu kakirusha Shemu alivyofika asije kuvunjika mguu.
Maana kilo ni nyingi.
Kwa sasa kwamba nani sasa anamchukua hiyo video jamani. Kwa sasa kwamba hapo ukute sijui ya maana gani. Kwa sasa kwamba shisha apungue kidogo jamani, ashazidi sana.
Na ubonge.